Mchezo ulikuwa mgumu, ulikuwa na ushindani mkubwa, lakini kikubwa zaidi ilikuwa ni hali ya hewa ya kiwanja. Kulikuwa na mvua na uwanja ulikuwa unateleza, kwa hiyo ulitunyima nafasi ya kucheza aina yetu ya kucheza mpira kwa kupasiana na kwenda mbele. Lakini pamoja na yote, wachezaji wetu waliweza kurudi kucheza kulingana na mazingira ya kiwanja kwa muda wote kipindi cha kwanza, ambapo hali ilikuwa mbaya zaidi, na tukapata goli moja katika kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili hali ya kiwanja ilikuwa inazidi kutengemaa, tukarudi kwenye mchezo wetu wa kucheza kupasiana na kukimbia kwenye nafasi, tumeweza kutengeneza nafasi mbili, tumefunga. Lakini kizuri zaidi ni kuanza vizuri kwa Aisha Masaka, mchezaji ambaye alikuwa mchezaji mfungaji bora mashindano ya Under 17 katika uwanja huu. Kwa hiyo akicheza 90 ya timu mashindano haya kwa mara ya kwanza anafunga goli. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kikubwa sana na naamini kabisa itamjenga tuweze kufikia mbele kule ambapo tumehitaji. Lakini Mwanahamisi Omari, mchezaji ambaye of course leo nasema kwamba ndio mchezaji wa mechi kweli, ameweza kuchukua timu ni mgongo yake, ni mchezaji mzoefu na ameonyesha uzoefu una maana gani kwenye timu. Kwa hiyo amefanya kazi nzuri na mwisho wa siku kwa ujumla timu imecheza vizuri, tumefanikiwa kushinda na tulideserve kushinda mchezo wa leo.
Kualikwa kwa mara nyingine kwenye mashindano ya COSAFA na kuanza vizuri, maana mmepata nafasi ya kutoka na ushindi kwenye mchezo wa kwanza, lakini nafasi ya kumtoa mchezaji bora kwenye mchezo wa kwanza. Hii kwanu mmeipokeaje?
Tumepokea vizuri, lakini bado tuko kwenye wakati mgumu kwa sababu hata msimu uliopita mechi ya kwanza tulishinda. Kwa hiyo kushinda mechi ya kwanza hakumaanishi kwamba tumefanikiwa. Tunajua kwamba wametusoma wapinzani.